Mi nafikiri ni ubabe tu, na hiki ndio kile.
Shida ipo hapa tena. Kama Ahmed kasema wao na KMC ni washirika, sasa walishindwaje kulimaliza hili
Kulimaliza mapema ya.
Mpaka likatoka nje.
kiushirika ushirika sasa kwa kufuata taratibu?
Yani huu ushirika kabla Gift, sorry, huu ushirika ambao unaonekana hapa ni kama ile jambo la Coast na Simba. Hao nao si ndugu, watu wa ndugu ndugu wakalichukulia kama swala fulani hivi, wanamweza Coast tutalimaliza.
Nilisema jana, nakumbuka.
Umeona, na ndio wanachukulia kwamba KMC tutalimaliza, yani tunawaweza.
Choni.
Yaani kitu ambacho nimekigundua sasa kwa namna ambavyo amezungumza Ahmed Ally ni kwamba wanachukulia vitu kimazoea mazoea.
Ndio.
Yaani kwamba Simba wanaona kama vile wao ni Giants Club. Kwa hiyo hizi timu nyingine ambazo zimeisha develop kwamba hawajui kwamba na wenyewe tayari wameisha toka kule ambapo walikuwa zamani. Yaani tumeisha toka kwenye analojia, tumeisha ingia kwenye dijitali. Tulikuwa tukizungumza hapa mara nyingi kuhusu mikataba ya wachezaji. Wachezaji kuweza kufahamu mikataba yao, wamekwenda wamelifahamu hilo, wamekuwa na wanasheria, wamefahamu mikataba yao na timu pia zimeweza kufahamu mikataba yao. Kwa hiyo sasa hivi lazima uwe fomo kuweza kukamilisha hii usajili. Hatuko tena kwenye nyanja zile ambazo unaweza ukazunguka ukamshawishi mchezaji, mchezaji tu akaandika barua moja akachana na timu akaja kwenye timu yako. Kwa hiyo kuna namna moja ambavyo Simba inabidi wafahamu kwamba ili kupeleka mpira wetu sehemu tofauti, lilikuwa ni swala la wao kwenda kuzungumza na club ili kuweza kujua ni namna gani ambavyo wanaweza wakapata saini ya huyo mchezaji. Club mkisharidhiana wanaangalia na wao na mchezaji kama maslahi watafikiana, kuliko hizi staili za kwamba umeshindana na club, aidha umeenda au hujaenda, kwa sababu wewe ni Simba, umeshaishi kimazoea, umeshajiona kwamba level zako ni za juu, unazunguka kwa mchezaji, unamconvince, then mchezaji yeye mwenyewe anakwenda kuandika barua ya kuachana na timu. Na hata kama mchezaji akiandika barua, lazima hata na ile timu iweze kujibu, aweze kukaa kukubaliana, hey, kwa nini unataka kuondoka? Labda tutakuongezea maslahi, tunakuhitaji kwenye kikosi chetu, si ndio? Yes. Kwa hiyo mwisho wa siku mnakamilisha. Then bad enough time. Muda gani huu Simba wanazungumza masuala ya kumsajili Awesu Awesu leo? Yaani toka ni mchezaji wa ndani, hana vibali vingi. Ilikuwa ni swala la hili lingekuwa lishakamilika kitambo hivi leo na imeshakuwa kesi namna hii, anakwenda kujiunga na kambi lini? Ndio haya mambo tulikuwa tunazungumza ya kwenda kimafungu mafungu, bado yako pale pale. Awesu angekuwa ni mchezaji wa nje, labda ungesema kuna vibali vimekuwa na tatizo. Ilikuwa ile swala leo limeshakamilika zamani. Sasa ni Awesu, ni naye ni wachezaji tofauti tofauti na club tofauti tofauti kwenye klabu moja. Ina maana doa la moja kwa moja linaonekana ni Simba Sports Club ambao ndo kuna namna wako vizuri.
Sawa.